Nadhani tumekwama wapi mpaka kipindi cha pili, dakika kama za 60 tulikuwa tunaongoza, lakini nadhani tumekwama wapi?
Mimi nasema kila siku nasema yani kila timu ina game plan. Inajiandaa kwenda kucheza mchezo, ina aina ya mchezo ambayo anaenda kujiandaa the way na timu ambayo anakutana nayo. Kwa hiyo vile ndivyo ambavyo mwalimu alituandaa twende tukacheze, lakini bahati mbaya tumekosa matokeo. Tunakuja kujipanga kwa michezo iliyobaki, kuangalia tunafanyaje ili tuweze kupata nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi tena kwenye mashindano ya AFCON.
Watanzania wamepokea in negative way matokeo, hawajakubali kama sehemu ya mchezo, wanaamini kama tulistahili kushinda dhidi ya Libya. Wewe wako unalizungumziaje?
Mimi nadhani wao wamekuwa na imani kubwa na timu kutokana na matokeo ya michezo ya nyuma ile timu imepata matokeo mazuri, kwa hiyo wana nafasi ya kusema hivyo, lakini siku zote tuheshimu mpira na matokeo yaliyotokea ndio matokeo ya kimpira, japo sisi kama wachezaji hatukufurahia nayo lakini siku ya mwisho ndio tunapokea kwa sababu ndio matokeo ya mpira.
Swala la mwisho, mitandaoni amekuwa gumzo kubwa ni Mbwana Samatta, wakimsema na kumkosoa kwamba hajakacheza chini ya kiwango, hajitoi kwa 100% national team. Kwako wewe kama mchezaji mzoefu au umecheza mechi nyingi za kimataifa?
Mimi nadhani hakuna haja ya kumtupia mtu lawama kwa sababu kama timu tumepoteza kama timu, na mechi iliyoisha tulicheza hapa Dar es Salaam tulishinda kama timu. Kwa hiyo hakuna haja ya kumtupia mchezaji mmoja lawama. Imepoteza timu, tukubali kama imepoteza timu. Lakini ukianza kumention sijui nani hajacheza vizuri, nani hajacheza, mimi nadhani sio sahihi. Kafanya mengi mazuri kwenye timu na kama nchi inawezekana ikawa performance ya mchezo mmoja ikawa sio nzuri, basi asitupie lawama kwa sababu na yeye ni binadamu, huwezi kujua ni kitu gani kimetokea mpaka performance yake kushuka. Kwa hiyo mimi nasema kama timu tumepoteza, basi tunaipokea kama timu kupoteza.
Asante.
Nashukuru.